Inakuwaje Ali Salim? Tukaamua kunyamaza tusiwajibu kwa maneno, vitendo vitaongea. Ali Salim, ukipanga makipa watatu bora Tanzania hii, wa kwanza unamwanza Aishi Manula, wa pili unamweka Beno Kakolanya, wa tatu unamweka Ali Salim. Ali Salim hata kama hadaki, lakini ni kipa bora hapa Tanzania. Ali Salim ukimpeleka timu yoyote Tanzania hii ndo anakuwa golikipa namba moja, au anaweza akapanda cheo akawa kocha wa makipa. Ni golikipa ambaye amelelewa ndani ya Simba, ana ubora wa hali ya juu na huu ndo mwanzo wake. Tumtegemea Ali Salim aliyekuwa bora zaidi.
Kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo leo Afrika ya Mashariki na Kati, lakini pia Afrika Kaskazini na Afrika Kusini, wanasema walikuwa ambao mnakutana nao nyinyi na wanakutana nao wapinzani wenu Yanga, wale wapinzani wao nikimaanisha Rivers na Wydad Casablanca walikuwa wakitazama hii game. Nyinyi mmetuma salamu gani kwa Wydad? Kwa sababu pia wao Rivers walikuwa wanaangalia hii game na wameona kwamba mmemfunga mpinzani wao.
Kama Rivers ameangalia hii mechi atakuwa anacheka tu huko, kwa sababu ameona timu mbovu kiasi gani wanakwenda kukutana nayo. Na Wydad kama ameangalia hii mechi watakuwa wameanza kupatwa na mchecheto, kwa sababu wanajua sasa wanakwenda kukutana na mnyama wa aina gani. Lakini hii dozi ilikuwa ni dozi maalum ya kukata kilomolomo cha bwana Yanga. Wydad ana dozi yake maalum tarehe 22. Kwa hiyo kama kaangalia hii mechi ameona vitu vingine tofauti kabisa. Mechi ya Wydad ina dozi nyingine. Hii dozi ya leo ilikuwa ni ya kukata kilomo, ya kukomesha mtu kutuzoea ili tuendelee na maisha mengine huko mbele.
Ulisikia mambo ya objective, lakini kocha Robertinho leo,
Na huyo ndiye ambaye amewafunga. Na niliwaambia tunayo silaha Robertinho. Robertinho ni one of the top coach kwenye hii ligi yetu hapa Tanzania, Afrika Mashariki tu kwa ujumla. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana, ni mwalimu mwenye ubora mkubwa sana, na mimi nilijua tu chini ya Robertinho lazima tupate ushindi. Ni mwalimu ambaye anajua namna ya kucheza hizi mechi. Aliwafunga hawa juzi tu, labda kama watu mna kumbukumbu ndogo, lakini aliwafunga juzi tu hapa. Kwa hiyo anafahamu namna ya kuwafunga. Sasa kama Robertinho aliweza kuwafunga Yanga akiwa na Vipers, anashindwaje kuwafunga Yanga akiwa na mnyama Simba Sports Club, mnyama ambaye kamfunga Vipers nje ndani? Kwa nini asimfunge? Na ana bahati huyu mtu leo tulikuwa tunamnywa tano.
Tano.
Acha Mungu.
Hivi mlijipangaje? Kwa sababu watu wengi walikuja hapa kusema kwamba Simba leo anakufa, lakini matokeo baada ya dakika 90 yamegeuka na kuwa mengine kabisa.
Hao ndo wale wanaoishi kwa kukariri, waliokaa jukwaa lile kule, ambao waliondoka mapema na wasiwasi wamewahi kufuturu kabla ya muda, maana hadi half time tu ilikuwa mbili wakaondoka. Nikasema wale wanawahi kunywa maji. Sisi Simba tulijua, na Simba mechi tukisema hii tunakwenda kufanya mauaji ya kikatili na kwenda kufanya mauaji ya kikatili kweli. Tulijua hii leo Yanga hana pa kutokea. Hii mechi hata ingechezwa siku tano Yanga hana uwezo wa kupata bao. Golini hata angedaka Shabaraka, Yanga hawana uwezo wa kupata bao. Hii leo tulikuwa bora kweli kweli. Wale wachezaji wao walikuwa wanazurura tu, maskini ya Mungu. Nani kumbe ni mandonga mzuri sana bwana Mayele. Nilimuona anataka kupigana. Pumzi moto imeingia kweli kweli. Maskini Musonda akawa kama refa na zulula zulula tu. Yaani tuliwakamata vibaya mno. Hiyo ndo Simba Sports Club.
Yaani siri ya kuwakamata ilikuwa nini?
Hii ndo Simba Sports. Usiulize masuala asili. Hii ndo Simba Sports mnyama.
ALLY Kamwe alikuwa na mengi ya kuzungumza hii wiki, lakini leo sijamuona. Nikupe tu taarifa kwa sababu ni rafiki yake, sijamuona. Tumie salamu.
Nyinyi ndo mnamhoji, kwa hiyo mtajua nyinyi sasa.
Hauwezi kumpa salamu yote kwa sababu alikuwa akikuzungumzia pia nawe.
Hapana. Mimi nishamkafini mtu sasa napanga muda wa kuzika.
Semaji pale nyuma akikaa Inonga na Onyango kunakuwa na ugumu sana kwa Mayele kufunga. Nini siri kati ya Inonga na Onyango pindi wanapocheza?
Siri ni Inonga na Onyango, hiyo ndo siri.
Wapi unawaambia wana Simba leo waende? Wapi unawaambia wana Simba leo?
Wana Simba, tutumie muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata ushindi huu. Tusifanye vurugu sana kwa sababu ni Ramadhani hii. Tutumie muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu na sherehe zitaendelea mdogo mdogo tukianza maandalizi ya kumvaa Wydad Casablanca.
Ahmed, tunaona hii ni mara ya pili sasa Nabi anashindwa kutawala mfumo wa Robertinho. Hii inaweza kama kusema Nabi anashindwa kupata mbinu za kumvaa Robertinho akikutana naye.
Sio tu Nabi, hakuna kocha yoyote Afrika hii anamweza Robertinho. Robertinho ni kocha wa kiwango cha juu sana. Ogopa kocha kutoka Brazil. Robertinho ni kocha kutoka Brazil. Ni kocha mwenye maarifa na ujuzi mwingi kweli kweli. Kwa hiyo hakuna kocha yoyote Afrika hii ana uwezo wa kumfikia.
Mezima.
Hakuna kocha yoyote Afrika hii anaweza kuzuia mfumo wa Robertinho.
Hakuna kocha yoyote. Sasa ngoja jipangeni kwanza, acheni huyu.
Fanyeni kwa utaratibu basi tafadhali.
Jipangeni.
Fanyeni kwa utaratibu.
Jipangeni. Acheni fujo.
Jamani, tanueni eneo tufanye kazi. Basi sogeni kidogo hivi, tanueni kidogo hivi.
Wewe ungesogea, huyu bana akakaa hapa. Mmeenea bwana?
Tumeenea. Ahmed, mnafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Yanga, watani zenu wa jadi. Ni mchezo muhimu kweli kweli kwa sababu mashabiki huwa wanafurahi kuliko hata pengine kutoa ubingwa. Umejisikiaje?
Kwanza najisikia furaha sana kuweza kupata ushindi huu, lakini tutumie nafasi hii kuomba radhi mashabiki wa Simba. Tumewapa ushindi kiduchu, walistahili ushindi mkubwa zaidi, na hii leo ilikuwa ni siku ya kupeleka Msimbazi ushindi mkubwa zaidi. Walau kima cha chini ushindi ulikuwa magoli 5, lakini Yanga wanapaswa kumshukuru wao Mungu wao sana hii leo. Wanapaswa kuswali na kufunga maradufu kweli kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bao 5 zimewaepuka. Mwenyezi Mungu ameamua tu kuwaokoa waja wake, na hii ni kawaida Mwenyezi Mungu. Kuna wakati mja wake akiwa anaangamia, anapata fedheha, anapata aibu, huwa anawaokoa. Hii leo Yanga, namna ambavyo tumemtawala, namna ambavyo alikuwa mbovu, alikuwa anastahili kufungwa goli 5, na goli 5 ambazo tumezikosa sio kwa ubora wao, ni kwa makosa ya kibinadamu kwa wachezaji wetu. Moja imegonga posti, nyingine imepaa, nyingine ndio hivyo, lakini kiuhalisia alikuwa anakufa goli nyingi kweli kweli. Na sisi tuhitaji kushinda mabao mengi hii leo ili kumkumbusha Yanga yeye ni timu ya aina gani hapa Tanzania. Kwa miaka mitatu hii, misimu mitatu amekuwa akitubahatisha, mara sare, mara ametufunga kagoli kamoja, akawa anavimba, anajisahau kujiona yeye yuko wapi. Kwa hiyo leo ilikuwa ni special game ya kumkumbusha Yanga kwamba yeye ni timu ya aina gani, kwamba yeye ni mdogo dhidi yetu. Sisi ni timu ambayo tunashiriki Champions League, sisi ni timu ambayo tunashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali, mashindano ambayo Yanga ameyashindwa, ametolewa hatua ya awali. Kwa sisi ni bora, na hii leo tulikuwa tunamuonesha Yanga kwamba sisi ni bora dhidi yao, na bila shaka wameona. Yani hapa hii leo ukimgusa mwana Yanga ambaye anaumia kila kiungo cha mwili wake, ukimuuliza wewe timu ya aina gani Tanzania, atakwambia ni timu ya kawaida tu, mfano wangu ni kina Lipuli, kina Ihefu na hao wengineo. Lakini Simba ni mlima mwingine, Simba ni mashine nyingine.
Kitu kingine ambacho kimenivutia sana hii leo, no, nafikiri vitu vingi ambavyo vimenivutia hii leo nimevizungumza. Yes.
Wilson Oruma, kuna mchezaji wa 12 ameonekana kuiathiri Yanga leo, anaitwa overconfidence. Kwako naamini Yanga wamecheza vizuri, lakini hichi inawezekana ni kitu ambacho walikipata kutoka nje ya uwanja na wakaamini kwamba kwa kiwango chao, uwezo wao, leo wanakwenda kutangaza.